Tusomeni Biblia takatifu ya Mungu, humo ndimo kumejengwa mafundisho sita ya imani ya misingi 28.
Tusomeni ndugu.
Tukisoma Biblia tutapata maarifa ya kumjua Mungu, imani zetu zitakuwa hazitayumbishwa. Tusomeni Biblia takatifu ya Mungu, humo ndimo kumejengwa mafundisho sita ya imani ya misingi 28.
Tusomeni ndugu.
Tukisoma Biblia tutapata maarifa ya kumjua Mungu, imani zetu zitakuwa hazitayumbishwa. Tudumuni tukichunguza maandiko yake Mungu, kama watu wa Beroya waliyachunguza maandiko, hata imani zetu hazitaweza yumbishwa kamwe. Hata mwovu shetani tutamshinda kwa imeandikwa. Hata imani zetu hazitaweza yumbishwa kamwe. Hata mwovu shetani tutamshinda kwa imeandikwa. Faida ya kulisoma neno lake Mwokozi ni kuzidi kujiimarisha kiimani zaidi, kuepuka kuyumbishwa naye mwovu.
Hatutayumbishwa.
Hata wakati utakapofika tuulize kuhusu imani zetu, Roho wa Mungu atatuongoza kumshinda mwovu. Faida ya kulisoma neno lake Mwokozi ni kuzidi kujiimarisha kiimani zaidi, kuepuka kuyumbishwa naye mwovu.
Hatutayumbishwa.
Hata wakati utakapofika tuulize kuhusu imani zetu, Roho wa Mungu atatuongoza kumshinda mwovu. Tudumuni tukichunguza maandiko yake Mungu, kama watu wa Beroya waliyachunguza maandiko, hata imani zetu hazitaweza yumbishwa kamwe. Hata mwovu shetani tutamshinda kwa imeandikwa. Hata imani zetu hazitaweza yumbishwa kamwe. Hata mwovu shetani tutamshinda kwa imeandikwa. Hata imani zetu hazitaweza yumbishwa kamwe. Hata mwovu shetani tutamshinda kwa imeandikwa.